ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك وكن من الشاكرين. ويقول أيضا: كلا لا تطعه واسجد واقترب. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusia nyinyi pamoja na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani takatifu akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, subiri kwa hukumu ya Mola wako aliyoipitisha, kwani wewe hakika upo katika maangalizi yetu, upo katika ulinzi wetu. Wasabbih bihamdi rabbik, na msabbih Mola wako kwa sifa zake zilizokamilika. Wakun minashakirin, na uwe miongoni mwa wale wenye kushukuru. Aya hii ni aya tukufu mno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani takatifu kumwanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa basi subiri kwa aliyoyapitisha Mola wako, kwa aliyoyahukumu Mola wako, kwani hayo yote ambayo Allah ameyapitisha, wewe hayo ulionayo uko katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu. Kisha umsabihi Mola wako kwa himdi zake, basi kisha uwe ni mwenye kutoa shukrani kwa Allah. Na ndiyo katika Suratul Alaq Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, kalla la tuti'hu, si hivyo, usimtii Abu Jahl, wasjud waqtarib, na usujudu, usali, ujikurubishe kwa Mola wako. Ndiyo maudhui yetu tuliyonayo leo ya kuwa inayoitwa kwa jina Mafatihu al-Qurbi min Allah, funguo za kumweka mtu karibu na Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ukiwa nayo basi ya kuweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo tutajaliwa kuyataja Basi ndiyo tuliyojaliwa, wala hatumaanishi tutakayoyataja hapa ndiyo yamemaliza katika yale yanayomweka mwanadamu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi na mengi na mengi, lakini tutataja baadhi tu. Sasa kwa aya hii ya kwanza tuliyoisoma pamoja na aya ya pili, Mwenyezi Mungu ni kwamba anatutaka sisi tujiweke karibu naye, ndipo umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka nini. Mwanadamu ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, kiumbe kinachotaharaka, kiumbe anayetembea. Sasa walau alima almuslim, lau angelijua Muislamu, anna rabbal izzata, kwamba Bwana Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyemshindi, yufarrij anil muttaqin, huwafungulia na kuwaondoshea wale wanaomuogopa yeye dhiki zao. Basi mwanadamu huyu angelikuwa vile anavyofanya Mwenyezi Mungu kumkundulia hali zake, yaj'al lahu min kulli hammin faraja, kumfanya yeye katika kila lile linalomtia dhiki na hamu akamfungulia, wa min kulli dhiqin makhraja, na kila penye dhiki humpa njia ya kutoka katika dhiki ile. Basi la alima, angelijua mwanadamu, anna naima al-akhira, kwamba neema za akhira muttasilun binaimi dunya, zimeshikamana na zimeungana na neema za dunia. Hutozipata neema za akhira ikiwa hukuzitafuta duniani, na Mwenyezi Mungu kaziweka. Kwa hivyo jua mwanadamu, ikiwa mwanadamu hutolewa katika dhiki, ikiwa watu wema hufanyiwa sahali kila jambo, hii ni njia ya wazi ya kukujuza wewe ya kuwa neema za akhira zimeshikana na neema za dunia. Lakini fi dunia, lakini hizi neema katika dunia, naimun tas'adu fihi al-arwah au al-qulub, ni neema ambazo husuudika nyoyo, hupata furaha nyoyo. Ma anna al-ajsad fi baadhi al-ahyan shaqiyat, pamoja na kwamba miili katika baadhi ya hali kwa kuzipata neema za kidunia mwili hupata tabu. Chukua mfano, anta taqumu min al-layl tatahajjad lillahi subhanahu wa ta'ala, unainuka usiku wasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika swala hiyo huenda ukasimama miguu ikakuuma, huenda ukasimama usingizi ukawa umekutia tabu, mwili ukachoka. Undhuri aljasad, angalia mwili unapata tabu, walakin arruha au alqalb yartah, moyo unapata raha. Fahadha min naimi dunya, hii ni katika neema ya dunia. Sasa mwanadamu ataka ajue kuwa neema ya dunia, moyo ndiyo huwa na raha, kwenda mwili ukapata tabu. Sivyo ilivyo neema ya akhira. Neema ya akhira iliyochumwa duniani, tartahu alqalb wa tartahu aljasad, hustarehe na kufurahi moyo na mwili. Kwa hivyo lazima uyafahamu haya ili uweze kujiweka Karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa mwili wako utapata tabu hapa duniani. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Tukisonga mbele utakuta ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetakasika, jaala insana, amemfanya mwanadamu kainan mutaharrika, ni kiumbe anayetaharak. Shahwatuhu, shahwa zake, yani tataharaku bishahwatihi, hutaharaki kwa shahwa alizonazo. Shahwatuhu ila ta'am, shahwa yake ya kutaka chakula, kwenda mbio kutafuta chakula. Shahwatuhu ila sharab, shahwa zake kutafuta kinywaji, henda mbio akatafuta maji au kenginecho kinachonywewa akanywa. Shahwatuhu ila ziwaj, shahwa zake ili aoe. Haya yote ni katika shahwa za mwanadamu. Sasa mwanadamu ataka ajue ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba akimpa na shahwa. Hizi shahwa silo kusudio analolifahamu mwanadamu. Shahwa zina kusudio lake aliloliweka mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu kamwekea mwanadamu shahwa ndani ya dini yake, salamatan lahu, ni usalama kwake yeye. Hili ni lazima alijue, sio kwamba ati yeye kapewa sheria pamoja na shahwa ndani yake akaona hii ndiyo njia ya uhuru. La, hii ni njia yake ili aishi salama katika huu ulimwengu. Angalia walioyasema wanavyoni. Asema baada ya kuwa mwanadamu ana shahwa ya haya matatu tuliyoyataja, vile vile ana shahwati li atrafin ukhra, ana shahwa ya njia nyinginezo ambazo mwanadamu huziendea mbio. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na hayo yote, yeye mwanadamu katika shahwa zake yuridu an yabqa dhikruhu, ataka zibakie dhikri zake, ataka ibakie utajo wake. Yoyote anayekwenda mbio, muulize tajiri mbio zake za utajiri, ataka kuwa mutafawiqin ala al-aghniya, ataka kuwa yeye ndiye yuko juu kuwashinda matajiri wengine. Muulize mchezaji, ataka kuwa yeye awe na jina la kwamba yeye amewekwa rekodi hajavunjiwa, na aliyoko nyuma enda mbio na shahawa zake, ataka kuivunja rekodi ya mwenzake na akiiweka asije mwingine kuvunja. Hadha ma yatlubuhu al-insan, haya ndiyo anayoyataka mwanadamu katika shahawa zake. Sasa ikiwa anayataka haya, ikiwa madaktari wanataka hivi kuwa wao ndio walovumbua kitu fulani kumshinda mwenzake, au pengine mwingine kiongozi atakaye abakishe sifa ya uongozi wake asije mwingine kumshinda, na vile vile mwenye kufanya utafiti atakikana kujulikana kuwa yeye wa kwanza aliyevumbua kitu fulani. Basi kitu kikubwa kinachotakikana kubakisha dhikri ni wewe ubakishe dhikri, umeondoka na kuwa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo linalotakikana ulibakishe. Wama min shahwatin, wala hakuna shahwa yoyote, audaahu Allahu li insan, aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, illa jaala laha kanatan nadhifa. Hakuna shahwa yoyote aliyonayo mwanadamu, imma ya mali, imma pengine ya kuoa, imma pengine ya kusoma, imma pengine ya kufanya kazi, aina yoyote shahawa aliyonayo mwanadamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ameiwekea channel safi kabisa, njia iliyo safi kabisa.
Huwaje ikiwa kila shahwa imewekewa njia safi, mwanadamu akafanya uchafu? Wanavyoni wanatuambia wa amma al-ma'siya, ama haya maasi yanayotokana na mwanadamu kwa shahawa zake anazokuwa nazo, hutokana na nini? Min talbiyati shahwatihi, kwa kuitikia shahawa zake, bitariqin au biqanatin ghairi nadhifin, kwa channel isiyokuwa safi. Mwenyezi Mungu kamwekea njia hii, yeye akenda zaidi au akenda kinyume na yale makusudio. Ukiangalia kuoa, Mwenyezi Mungu amemwambia atafute nasaba, endapo kuzini ameiacha chaneli ya sawasawa, kwa sababu anaenda kwenda kuzini, hana haja ya watoto, ni qadai shahwa. Lazima tuyaelewe haya, tuyaelewe vizuri. Mwenyezi Mungu katika mali amemwambia atafute mali, kisha akijua kuwa thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, mtaulizwa kesho kuhusu neema. Kwa hivyo ni atafute kwa njia ambayo kesho akiulizwa ana jawabu. Endapo kwa njia nyingine ya kutafuta mali amefuata kanat ghair nadhif, njia isiyokuwa safi, na mengi na mengi katika hayo. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ili ujue kwamba Mwenyezi Mungu ameweka shahwa kwa njia safi. Mungu yuwasema ndani ya Qur'ani, waman adall, ni nani mpotevu zaidi, mimman tabaa hawahu, kuliko aliyefuata hawa zake, bighairi hudan min Allah, pasina kufuata muongozo katika shahwa zile na hawa zile aliyoweka Mungu. Kwa hivyo Allah katuwekea shahwa, katuwekea matamanio ya kila upande, lakini kuna na muongozo wake. Sasa Mungu akwambia ni mpotevu mno wewe utakapofuata hawa zako pasina muongozo aliyouweka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu si dini kwamba ni sheria ipo imemweka mwanadamu huru tu hivi, bali ni dini na sheria iliyokuja kudhamini usalama wa mwanadamu. Imekuja kudhamini usalama wa mwanadamu. Tuangalie katika hizo njia zitakazotuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Utakapompenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila shaka utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani katika wapenzi hupenda kukaa mbali na ampendaye? Hamna yoyote mwenye kipenzi chake huwa hapendi kuwa kando na yeye, na siku yoyote atakapokuwa kando yule anayempenda atahisi kuna dhiki na upungufu na kinyezi sana katika roho yake, kwa sababu yuko mbali anayempenda. Ndipo hata katika washairi wakasema, awamu iqbalihi, siku za kuja kwake huwa huonekana ni siku kubwa mno, kama kwamba amepotea miaka. Wa yauma i'radhihi, na siku aondokaye yule kipenzi, fituli kalhijaji, huone yeye ameondoka leo, lakini kule kuondoka kwa leo waona ni kama miaka na umekaa naye sana unaendelea. Hao ni wanadamu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweza kukaa kando na Mwenyezi Mungu ukiwa wampenda kweli, usije ukaswali? Waweza Kweli Mwenyezi Mungu usimkumbuke? Waweza kuwa wampenda kweli mtume atajwe usimsalie? Je, waweza ikapita siku bila ya kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad? In kunta tuhibbu Muhammadan haqiqatan, ikiwa wampenda Muhammad kweli, wallahi huwezi kuishi bila ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba umemtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, qira'atul Qur'an. Jambo linalokuweka karibu na Mwenyezi Mungu ni kusoma Qur'an. Qala ulama, wamesema wanavyoni, idha aradta an yuhaddithaka Allah, ikiwa wewe wataka Mungu akuzungumzie, faqra'il Qur'an, soma Qur'an. Ikiwa wataka Mungu akuzungumzie, soma Qur'ani. Zile ni habari Mwenyezi Mungu akwambia, fa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na zote ikiwa wataka kuzungumziwa na Mola, soma Qur'an. Wa idha aradta an tunajiyahu, na ikiwa wataka wewe sasa kumnong'oneza yeye Allah, fad'uhu, muombe. Kwa hivyo Qur'an kiwe ndicho kitabu unakisoma kila saa, ili mashtaka yasije kukusimamia. Waishika simu yako mara ngapi wewe kusoma message ulizotumia? Ni message ngapi umezisoma kuanzia asubuhi mpaka kufika saa hii? Ni message ngapi za simu ulizozisoma? Je, na ni message ngapi za Mwenyezi Mungu kutoka asubuhi mpaka saa hii umezisoma? Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu message kakutumia kabla hujaumbwa. Hili ni swali la kujiuliza, ikiwa za kutumiwa na mtu umezisoma na una hakika hutaki upitwe na message, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuletea message kabla hujaja duniani, ngapi umezisoma? Mushkila adhima, ni jambo zito hili, watu watakawalijue. Mungu kawatumia message kitambo, wameziweka kando. Wanadamu wanawatumia message wanadamu wenzao, wanadamu wako tayari kuzisoma haraka haraka message za watu. Faqra'il Qur'an, soma Qur'ani, utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiiacha utakwenda pata mashtaka, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Jambo la tatu, ityanu bin nawafil, kuzisali sunna kwa wingi, pamoja na kwamba la kwanza kukukaribisha kwa Mwenyezi Mungu ni faradhi, kama hadithi tuliyoisoma katika wiki iliyopita kwamba mtu atajikurubisha kwangu zaidi kwa kitu ninachokipenda kuliko faradhi niliyompa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Mungu yasema, na hataacha kuwa mja ajikurubisha kwangu binawafili, kwa sunna, kwa kujitolea, mpaka nitakuja kumpenda. Na apendwaye ni yule anayejileta karibu. Ukijileta karibu, basi mapenzi yanawe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukaona ukaribu wako na mwanadamu mwenzako ni ukaribu wa mwili. Ule umpendaye, ukaribu unaotaka wewe kwake yeye ni ukaribu wa mwili. Amma alqurb min Allah, ule ukaribu wako kwa Mwenyezi Mungu, huwa taqarrubu bihusni ibadatihi, ni kujikurubisha kwa uzuri wa kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuwa karibu na Mungu ikiwa wewe hufanyi ibada, bila shaka utakuwa uko mbali sana na Mwenyezi Mungu. Na ndipo ikaja tena katika hadithi ili kubaini la nne katika mambo yanayotuweka karibu na Mwenyezi Mungu, adhikr, Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika hadithi, fa in dhakarani fi mala'in, anitajapo mwanadamu katika viumbe, basi na mimi nitamtaja kwa viumbe walio bora. Bila shaka saa zote wewe wamtaja umpendaye kwa marafiki zako au watu ulokaa nao pale, wamtaja vizuri. Sasa unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika viumbe, basi Mwenyezi Mungu naye hukutaja mbele ya malaika. Tena utajo wa Mwenyezi Mungu si kama utajo wako. Utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukutaja, kuambia wale walioko pale kuwa mimi nampenda fulani Jibril, na wewe mpende. Tena Jibril, watangazie malaika wangu kuwa mimi nampenda fulani. Tena uwaambie Mwenyezi Mungu awaambia mpendeni fulani. Takarrubun ila Allah, kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, uwe wamtaja kila saa, sio wewe saa zote wamsahau. Ulimi wako hauna rutba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Rutba yako ya matusi kutukana watu, rutba yako ya usengenyaji, rutba yako ya fitna, rutba yako nyimbo. Kuwa na rutba bidhikrillahi subhanahu wa ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndipo utaona kul idha kunta fi baitika, uwapo nyumbani kwako, udhkurillah, mtaje Mwenyezi Mungu. Kila aliye nyumbani anamtaja Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu uko tayari kumtaja yeye na yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Kila anayekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa uwe katika adhkar, sawa uwe katika halaqat, sawa uwe katika tilawati alquran, wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hasara iliyoje kwa baadhi ya wanadamu ikiwa wenzao wakaata shughuli zote wakakimbilia dhikrullah. Waliposikia nidaa sa'u ila dhikrillah, wakakimbilia katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Wa hunaka man yadai huwa muslim, kuna anayedai kuwa ni Muislamu hana habari kwamba kuna dhikrullahi sahihi inaendelea. Hadha huwa tabaudu min Allah, huku ni kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Kimbilia utaji wa Mwenyezi Mungu. Kila aliye msikitini amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kila anayemtaja Mwenyezi Mungu anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kila aliyetangamana na ahlullah, watu wa Mungu, yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Falnatakarrabu ila Allah bi ahlillah, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na watu wa Mungu. Kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na watu wa Mungu ni kutangamana na wanavyoni, ni kutangamana na mashekhe, ni kutangamana na maimamu, ni kutangamana na wajane, ni kutangamana na mayatima. Man yaqumu bimashi dumu'i yatim lifiraqi walidihi, wako wapi wenye kusimama kufuta machozi ya mayatima kwa kuondokewa na baba zao? Wewe leo ni baba mtu, mwenzako huyu mtoto babake yuwapi? Lima la taqum wa tamsah dam'ahu, kwa nini usimami angalau ukafuta machozi yake? Kam min al-aitam yatadhallaluna fi turuqat, ni mayatima wangapi wanaodhalilika barabarani? Hebu jaribu uhakikishe umetangamana na ahlullah. Hawa mayatima ni watu wa Mungu. Huku ni kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa rai, toa msaada, toa mielekezo ili ujue kuwa wewe hii ni kheri ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuikosa. Watu wajue kuwa mayatima walioko katika ulimwengu Si kwamba Mungu aliwachukia baba zao ndio akawaondoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatakia wengine kheri ndio akawaondoa baba zao, na kheri waliotakiwa ni wale walioko hai wasimame na mayatima kisawasawa. Naam, kama walivyosema wanavyoni, kwa kumalizia, pamoja na yote tuliyoyataja, qil, kumesemwa katika maneno yaliyokuja, baria minan nifaq, hakika amekuwa mbali na unafiki. Man akthara dhikra Allah, aliyezidisha utajo wa Mwenyezi Mungu. Huwezi wewe ukawa saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu kisha ukawa ni mnafiki. Ikiwa wamtaja kweli saa zote kila wakati, unafiki unakwenda kando na wewe. Dalili ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache sana. Ni tabia ya wanafiki. Lakini mu'min aliye karibu na Allah saa zote atamtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yuko kando na unafiki yule ambaye atamtaja Mwenyezi Mungu sana, na mwenyewe akataka ataje sana. Udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo wa wingi sana. Wabaria minashuh, na amekuwa mbali na ubakhili. Man adda zakata mali, mwenye kutoa zaka za mali yake, huyo pia amekuwa kando na ubakhili. Wabaria minal kibr, na yule mwingine naye amekuwa kando na kibr. Man hamala hajatahu biyadihi, aliyebeba haja yake kwa mkono wake, yani akawa yeye yuko tayari kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa utaona ni mambo mazuri ambayo yanatuweka sisi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhiki zimekutokea, shida imekutokea, muinulie mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwende mchawi au nani nani ukawa msema mimi nishafanywa mambo hayawi, kwa hivyo nitengeza nami. Mwenye kukutengeneza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye haja yake kaiweka kamuinulia Mwenyezi Mungu mikono, basi Mwenyezi Mungu kamuepusha na kibri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani.